Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Tunasonga mbele na episode ya 3 ya mashine safi wanaita Your Majesty. Haya basi, Yeon baada ya kuwaona wale watu anaanza kuwaita msaada, msaada, bila kujua hawa watu wanafanya Chehong, wanakamata mabinti wanawapeleka kwa mfalme. Kwa nini unanizuia Geum? Chehong. Nini? Chehong. Sasa Yeon anapoangalia vizuri anagundua hawa watu wamekamata mabinti. Anabaki anashangaa, ina maana Chehong inafanyika kweli? Geum anamwambia ndio, na tusipokuwa makini tutakamatwa na sisi. Hebu nifuate. Sasa Yeon haamini macho yake, lakini Geum analalamika tu, nimejificha muda mrefu leo nikamatwa kizembe hivi. Lakini ghafla kuna askari anafika hapa, kumbe wameshaonekana bana. Kwa hiyo wanakamatwa, wanapelekwa lock up. Sasa huku lock up, Yeon anawasha moto. Hii sio haki, nitafuteni mwanasheria, haiwezekani, hii sio sawa. Wanamwambia tulia bana, kelele hazisaidii kitu. Yaani unamaanisha nikae kimya nisiongee? Anaambiwa ndio, tulia. Kwani kwanza hapa ni wapi? Hii ni ofisi ya governor. Tupo hapa kwa ajili ya Chehong. Huu ni upuuzi gani huu? Oya, hebu nyamaza basi. Hata kama uelewi kwamba uone kinachoendelea au unafikiri tumependa kuwekwa hapa? Samanini jamani, samani. Nitakushona ako kamdomo. Sasa wanajaribu kumtuliza kwamba bwana hebu acha vurugu basi. Wewe uone kinachoendelea. Lakini binti anachoka sasa kwamba haiwezi kuwa kweli. Una maana kwamba nipo miaka ya zamani kweli? Anaangalia kufuli hivi, la kizamani. Anageuka anaangalia watu wote hapa wamevaa nguo za kizamani. Anasema hapana, haiwezekani. Kwamba kweli nimerudi miaka ya Joseon. Hii inawezekanaje? Geum anamwambia dada, sikia, hata kama mambo ni mabaya, lazima atakaa sawa. Tujikaze kwanza. Ina maana hii sehemu ipo ndani ya Joseon, si ndio? Sasa nikwambie mara ngapi? Yeon kusikia hivyo akaona hawa wapi, vurugu zinaanza upya. Anamwambia nifungulieni, naambia nifungulieni. Polisi wanakuja, nyie vipi? Naomba mnifungulie, mimi sio mtu hapa. Sasa wewe ni mtu wa wapi? Sasa polisi wanaingia ndani ya selo ili kumtuliza binti. Na yani yeye na Geum wote wamekiwasha. Inabidi watulize kwanza. Wanawatuliza na mwisho wanawafunga mikono na mdomo. Waache vurugu. Sasa Yeon akiwa ametulia anaanza kujiuliza, ina maana ni kweli nimerudi miaka ya zamani? Sasa anakumbuka alivyoshinda yale mashindano. Juzi tu hapa ameshinda mashindano akapewa euro 100,000, milioni 282 hizo. Alikuwa na furaha. Alafu leo hii yuko jela, tena jela ya Joseon. Da, yani anaishiwa power kabisa. Anabaki anajiuliza hii imekuwaje kwaje? Kwa nini mimi? Anasema kama kweli hii ni Joseon, ina maana ule mpuzi alikuwa anasema ukweli. Anakumbuka alimwahidi kwamba tukirudi kwenye jumba la kifalme atamkula, alafu binti akamkata konzi. Sasa huu unaweza ukawa ni msala huu. Anasema ina maana kama yule jamaa ni mfalme kweli, ina maana ndio Yeon Wigun. Yeon akaona hawa wapi, akinipata yule jamaa itakuwa ni msala huu. Anajaribu kujiinua atoroke. Kila anapojaribu lakini anashindwa. Sasa askari wanakuja kuwachukua wote kwa ajili ya mchujo wa kwanza wa Chehong. Haya, hapa unaulizwa una miaka mingapi, alafu ukitaja miaka yako askari anakuangalia usoni. Je, sura yako inalipa? Unaweza kweli kwenda mbele ya mfalme au una sura kama saa 12 jioni? Sasa inafika zamu ya binti, anaambiwa sogea mbele, kazubaa, inabidi wamvute. Una miaka mingapi? Na miaka 27. Afande kamwangalia, anataka kujipeleka kwa waliochaguliwa, anaambiwa kushoto. Wewe ni mzee sana. Wamesema wewe ni mzee sana, kaa huku. Sasa Yeon anamwambia Geumu asogee. Kwa hiyo Geumu anasogea. Mimi ni mzee na miaka 30 na. Afande akamwangalia, wewe mjinga, acha uongo. Wewe una miaka kama 17. Je nikisema miaka 28? Aya, kushoto. Yeon kafurahi huyo, wamepona. Geumu anamfuata, wanafurahi pamoja kwamba yeye wamefanikiwa. Lakini da, kwa kiasi fulani unajisikia vibaya. Unajua umeshinda ndio, lakini ni kama dharau hivi, yani kama umedhalilishwa, ina maana ni wewe sio mzuri yani. Sasa baada ya mchujo, wanaambiwa waliopo kulia waende kujiremba, wavae vizuri, waliopo kushoto waende jikoni wakaandae chakula. Wakati upande wa pili huku bado wanamtafuta binti. Bado mfalme anamtafuta Yeon, lazima ampate. Kuna kibanio kinapatikana hapa, anapelekea mfalme akione, na mfalme anapokiona anakumbuka kabisa hiki ni kibanio cha Yeon, alikuwa amekivaa. Hakuna kitu kingine. Kutokana na alama za miguu tulizoziona, inaonekana amepelekwa ofisi ya governor. Mfalme akaona yes, huyu nimeshamnasa huyu. Haya, twendeni. Na safari inaanza kuelekea kwa governor. Sasa huku kwa governor, binti ameingia jikoni, anasema wow, yani kama kwenye movie vile vile, kama nilivyokuwa naona kwenye movie. Anaanza kuzunguka, anashangaa, anaonja baadhi ya vitu, anashangaa baadhi ya vifaa. Kuna vifaa vya kupikia ambavyo siku hizi hamna, kwa hiyo anaviona na vishangaa kweli kweli.
Mpaka Geumu anamuuliza, wewe mpishi gani unashangaa vyombo vya kupikia? Hey, nyie wapuzi mnafanya nini? Mnazunguka zunguka tu. Hebu fanyeni kazi haraka. Acheni kusimama simama, hebu anzeni kufanya kazi. Ha, samani Dada hebu tuanze kufanya kazi haraka. Lakini Yeoni anasema kufanya kazi haraka haraka hakuwezi kuwasaidia chochote. Sasa una maana gani? Sasa Yeoni anaanza kufanya ziara. Anauliza, samani, kwani wewe unapika nini? Kwani wewe huoni? Hauoni kama napika supu ya mboga za majani? Binti akaonja, akaona hey, toba. Anakuja kwa wengine, samani, mbona mnakatakata kabeji? Tunaandaa supu ya kabeji. Mbona yule anaandaa supu ya mboga za majani? Sasa kila mmoja anashangaa. Binti akajua hapa hamna kinachofanyika hapa. Anawauliza, jamani, nani kawaambia mfanye mnachokifanya? Wanamjibu, sio wenyewe hatujui tunachokifanya. Wapishi wote walitoroka jana usiku. Sasa kwa nini walitoroka? Kiukweli sijui. Hata hivyo hilo halina umuhimu. Acheni kusimama simama, kafanyeni kazi huko. At least tujue tunayempikia chakula ni nani. Jamani, kuna mtu yoyote anayefahamu? Oya, unajua? Oya, unajua? Sijui. Yaani binti anachoka. Basi anaingia jikoni, anaanza kuangalia baadhi ya viungo, tangawizi, sijui kuna mboga gani hizi, vitu mbalimbali. Anataka aandae chakula cha kupika. Sio huyu anapika supu ya mboga za majani, huyu naye anataka apike supu ya kabeji. Sasa itakuwa ni chakula au ni supu supu supu? Sasa wakiwa humu ndani wanasikia sauti ya kuitwa. Hii ni sauti ya kwamba tukusanyike sehemu moja. Ndio wanapiga bakuri kama hivyo. Binti anatoka na huyu jamaa anaanza kuwasifia kwamba wanafanya kazi vizuri. Sasa anawaambia kuna viongozi wanakuja kutoka Hanyang. Kwa hiyo wanatakiwa waandae chakula chenye bakuli 9, maana bila hivyo itakuwa ni majanga. Kwa hiyo wakomae wanavyoweza wafanikishe hili jambo. Wanamwambia wewe mzee umechanganyikiwa, kuna vyakula gani vya kupika hapa bakuli 9? Maana bakuli 9 na maana kila bakuli inakuwa na chakula tofauti. Samani nini? Samani wa kuuliza, lakini kwa nini sisi tuwapikie chakula hao wageni wako? Nyie si hamjachaguliwa kwenye Chehong? Sasa kama ni hivyo, si mtuachie tuende nyumbani. Na wengine wanasema kweli kweli kabisa, nyie mmeshaletwa hapa, hamwezi kuondoka bila ruhusa. Lakini hatujafanya kosa lolote. Hebu acha kubishana na mimi mwanamke. Unataka adhabu, tukuchape viboko ndo akili zako zitarudi eh? Sasa wengine wanaogopa, maana ni kweli unaweza ukapewa adhabu ya viboko hapa. Hey, sio poa. Basi Yone anamuuliza, kama tukipika chakula vizuri, ni kweli utaturuhusu tuondoke? Kama mkipika chakula vizuri nitawaruhusu. Sawa. Kwani hao wageni wako wana umri gani? Umri? Wanapenda chakula gani? Nyama au samaki? Nataka kuwafahamu kiundani. Sasa mimi nitajuaje? Acheni kuongeongea. Nendeni kazini, fanyeni haraka. Anataka kuondoka, binti anamzuia. Anamwambia kupika sio kitu chepesi chepesi tu unachoamua kufanya fanya tu. Ni muhimu kumfahamu mlaji. Unamaanisha mimi niende nikaulize maswali kuhusu hivyo vitu? Si umesema ni watu wa muhimu au unataka tupike ovyo ovyo? Pishi linatakiwa litoke moyoni. Sasa binti anamchanganya mzee wa watu, lakini kuna kiongozi mwingine anakuja hapa, anauliza we ni nani? Ni mtu anayeheshimika sana hapa. Yoni anasema mimi sio mtu wa hapa, mimi ni shefu. Namaanisha mimi ni mpishi, lakini siwezi kupika chakula kizuri bila kufahamu ni akina nani wanaokula. Inaonekana unajiamini sana. Acha visingizio na wewe, kapika chakula. Sio visingizio. Kila mtu hapa ni mgeni kwenye hili jiko na viungo vya kupikia ni vichache. Itakuwaje tukipika chakula kibaya? Najua hautaki kitokee kitu kama hicho, si ndio? Mtaalamu anashangaa na kila mtu anashangaa, maana sio kawaida kwa mtumwa kuongea kama hivi. Ulichosema ni sahihi. Hapo kila mtu anapumua sasa. Anaulizwa, kwa hiyo unataka tufanyeje? Kwanza nifahamu kuhusu wageni, umri wao, cheo chao, na ukishafahamu hayo unaweza kupika chakula utakachokipenda kwa muda mfupi. Wageni ndio watakaoamua kama wanakipenda au la, lakini mimi najiamini. Pamoja na kwamba viungo vya kupikia havitoshi. Binti anasema hata kama viungo havitoshi, anaweza kuandaa chakula kizuri. Maana kuwa na viungo vyote haimaanishi ndio utaweza kupika chakula kizuri, na kutokuwa na viungo vyote haimaanishi ndio hauwezi kupika chakula kizuri. Haya maneno yanamuingia mtaalam na hata wenzake wanafurahia, wanaona huyu mwokozi wetu huyu. Mtaalamu anasema sawa, lakini kama ukizingua ujue utawajibishwa, unaweza kupoteza maisha yako. Maisha yangu? Basi na mimi nina sheria moja. Una sheria? Kama wageni wakikipenda chakula changu na kuomba utuachie huru sisi wote. Sawa. Haya, nifuate. Haya, kiongozi anakuja naye pembeni ili amuelekeze wageni ni wakina nani. Anamwambia wageni wa leo ni watu wa muhimu sana. Kwanza ni baba na mtoto. Huyu baba amekuwa katika uongozi kwa muda mrefu tokea mfalme aliyepita alipokuwa madarakani. Alafu mtoto wake sasa alishamuoa princess, yani dada yake na mfalme. Kwa hiyo ni shemeji wa mfalme. Na sio hilo tu, huyu mtoto ni rafiki mkubwa sana wa mfalme tokea wakiwa watoto, yani ni best friend wake.
Lakini hawa watu wawili walishavuruga familia nyingi sana wakitumia Chehong kama kisingizio. Kwa hiyo ni watu wenye roho mbaya, na hata wanapomtembelea mtu wakipewa chakula wana tabia kuweka nywele kwenye chakula ili tu kufanya vurugu. Yani ni watu ambao hawapendi amani, na kama ukiwakosea inatakiwa wahonge. Usipotoa hongo, hey, imekula kwako. Yani utateswa ile mbaya. Yeoni kusikia hivyo kwanza anachoka. Nimejibu swali lako. Yani wanaweka nywele kwenye chakula kwa makusudi kabisa. Wana roho mbaya, lakini leo nitawafundisha kwamba hawatakiwi kuchezea chakula. Andaa meza ya watu wanne. Fanya haraka. Sawa. Lakini usisahau ahadi yako. Haya, Yeoni anaingia kwenye maandalizi kwa ajili ya kuanza kupika chakula. Chakula cha watu wanne, chakula cha kuwafurahisha, wa enjoy. Au sio bana? Ni watu fulani wenye roho mbaya lakini inabidi wa enjoy. Yeoni kwanza anawaita wote. Sasa leo tunawapikia watu ambao ni wasumbufu kweli kweli, na tunatakiwa tupike chakula cha watu wanne. Muda ni mchache, hivyo tunatakiwa twende haraka. Kwa hiyo naomba mfuate maelekezo yangu. Wanamwambia usijali, hilo sio la kusema kabisa yani. Tutafanya kama unavyotaka. Na wakati umeondoka na ule kiongozi, tumekusanya viungo vyote vilivyopo hapa jikoni. Kweli, viko wapi? Sasa wanamuonyesha viungo vyote ambavyo wamekusanya ili aamue cha kuanza kupika. Haya, binti anaanza kukagua kimoja baada ya kingine. Anaangalia apike chakula gani. Kumbuka bakuli 9 na maana bakuli moja ni chakula kikuu, alafu bakuli zingine ni vyakula vidogo vidogo. Sasa hapa mezani haoni kiungo kinachoweza kuwa chakula kikuu. Anafanyeje sasa? Lakini kidogo hivi anafunua hapa anakuta kuna nyama. Akaona yes, hii ndio itakuwa chakula kikuu, the main dish. Geumu anamwambia nimeinusa, walikuwa wameficha kwenye poti kule jikoni. Wewe kweli una pua ya mbwa wewe. Sasa Yeoni anaamua leo anawapikia wageni steak ya Kifaransa, French steak. Anawaambia leo tunapika steki. Sasa wanabaki wanashangaa, steku? Chakula gani inaitwa steku? Hawajawahi kusikia steki, kwa hiyo hichi ni kitu ambacho ni kigeni kwao. Wakati huo Kazeka anauliza, bosi, hawatalipua lipua kweli hawa? Lakini mtaalamu anasema huyu binti namwamini na uhakika amesema ukweli. Lakini mimi sina uhakika na hawa watu kabisa yani. Haijalishi, maana kama wakizingua wao ndo watakaopewa adhabu. Ah, kumbe ndio hivyo. Na vipi kuhusu Miang? Huyu mzee anasema Miang tumeshamtorosha, ameondoka na bibi yake, kwa hiyo yupo salama. Kazi nzuri sana umefanya. Haya, upande wa pili kwa mke wa mfalme, anamuulizia mfalme lakini anaambiwa mfalme hajapatikana lakini ana ulinzi, kwa hiyo lazima atakuwa yupo salama. Ukipata habari yoyote ni taarifu mimi kwanza. Sawa mtukufu, wala usiwe na wasiwasi. Vipi kuhusu Im na mwanae, wameshafika kwa gavana? Mpaka sasa watakuwa wameshafika. Kwa yule gavana anavyopenda misifa, natamani kuiona sura yake anapomuona mjukuu wake anachukuliwa kwa ajili ya Chehong. Ina maana yule aliyekuwa anatoroshwa ndio mjukuu wa gavana. Umeona eh? Wakati huo huku mtu na baba yake ndio wamefika. Kwa hiyo wanapokelewa na kukaribishwa ndani. Lakini huyu mtoto kuna amri anawapa askari. Sijui ana maana gani lakini tutafahamu tu. Wakati upande wa pili huku chakula bado kinaandaliwa. Binti anafanya mambo yake. Hao wengine ni maswali tu. Mbona umefanya hivyo? Mbona unafanya hivi? Hiyo ina maana gani? Ni maswali tu yanaendelea lakini binti anafahamu anachokifanya, mpishi wa tauni. Na baada ya hapo anawaambia nyama ni ngumu, ili iweze kuiva vizuri inabidi ailainishe. Kwa hiyo wanaandaa maji. Na baada ya kuandaa, Yeoni anaingiza mkono kwenye maji, inatakiwa yawe na vipimo maalum. Hao wanashangaa, utaungua mkono, maji ni ya moto hayo. Lakini Yeoni anasikilizia tu. Anamwambia ili nyama ilainike lazima nyuzi joto iwe kati ya 49 na 55. Kwa hiyo hapa imezidi 61, inabidi aongeze maji ya baridi. Anapima tena, anakuta iko 57. Anasema sio mbaya. Wanaweka nyama alafu anaendelea kupima. Hii ndio njia ya kulainisha nyama eh. Sijui ndio njia yao, mimi sielewi. Lakini baada ya kuweka nyama, wanaongeza tena maji ya baridi ili ishuke mpaka pale inapotakiwa kuwepo, kati ya 49 na 55. Geumu anamwambia lakini dada, huo mkono wako si una Shh. Anambia tulia, sina thermometer hapa, napimia mkono. Haya, wakati huo huku Chaehong inspector anafanya inspection, anachagua nani anatakiwa aende sasa jumba la kifalme. Wa kwanza anamwangalia, anasema wewe una aibu sana wewe. Wa pili anamuuliza una hasira au? Wa tatu anageuza sura, anamwambia we vipi, geuka basi. Ana bonge la kidoti, anambia hicho hapana hicho. Wa nne macho makubwa, wa tano meno makubwa, wa sita mrefu sana, wa saba we shingo yako umeiacha nyumbani au? Wa saba Mungu wangu, hey, pepo. Hey jamani, twende huyu mzee mmeweka mzee wa nini humu? Sasa inaonekana kama vile wote hawa hawafai, lakini huyu mzee na mwanae lengo lao wamchukue mjukuu wa huyu mzee, huyu gavana. Ni wahuni sana hawa. Kwa hiyo wanapokaa chini wanamuuliza mbona sijamuona nani yule mjukuu wa gavana? Mheshimiwa, Unataka kusema kitu gani? Miang ni binti mdogo sana. Lakini kama unavyojua, hii Chai Hong ni kwa ajili ya mfalme. Sasa inakuwaje hapo? Haya, upande wa pili huku nyama imelainika, nyama iko tayari. Wanaitoa kwenye chombo ili waanze kuiandaa, iko tayari kwa ajili ya kupikwa. Na binti anapoifungua hivi, kila mtu anashangaa, nyama imetoka bomba kweli kweli. Yaani hata anapoikata hivi inakatika kirahisi, imekuwa laini. Ye mwenyewe anafurahi njia yake imefanya kazi. Geumu anachukua nyama anainusa, wakati huo mwingine anachukua anaionja. Bado haijaiva lakini ni kama imechemshwa hivi, nyama ya kuchemshwa ya supu. Haya, wakati huo huku ndani wanaendelea kuzungumza kuhusu Chai Hong. Hawa jamaa wanamtaka mjukuu wa gavana, ndio shida yao kubwa. Lakini wanaambiwa chakula kiko tayari. Kwa hiyo kwanza waende wakale, alafu watazungumza baada ya kushiba. Hamna shida. Kwa hiyo wanakubali kwanza wapate chakula, kitu tumbo linapenda. Basi wanafika mezani na gavana anauliza mfalme anaendeleaje? Unauliza kama vile haujui, Gavana Hong. Wakati barua zako za kutaka mfalme aachane na mke wake Consort Kang zinampa mfalme stress kweli kweli. Baba, acha basi, usiongee vitu kama hivyo hapa. Unamdhalilisha Gavana Hong. Usijali, mnaweza mkaongea tu kwa uhuru. Sawa, lakini kiukweli barua zako mfalme hajazipenda. Kwa hiyo ndio sababu amewatuma mainspekta wa Chai Hong nyumbani kwangu. Hapana. Hilo ni swala jingine kabisa. Sasa wanaanza vituko vyao. Mzee anasema nimechoka sana na safari, halafu nafika hapa, chakula gani hiki mnachonipa? Samahani mheshimiwa, chakula kinakuja. Mbona serious sana jamani? Haya, leteni chakula. Sasa chakula kinaletwa, lakini kila mtu anashangaa. Unajua kachakula kenye kadogo afu ni nyama tupu. Unaona mbona kama chakula gani kidharau au? Gavana mwenyewe anashangaa, kijana wangu kitu gani hiki? Mzee anasema gavana, kitu gani hiki unafanya? Au kijiji chako kina njaa hiki? Chakula gani hiki? Nahofia kwamba hatuwezi kula hiki chakula. Chakula cha wageni wa gavana kinatakiwa kiwe na vitu vingi, mazao, mimea na matunda yanayopatikana katika mji anaouongoza. Lakini hapa mezani naona vipande vya nyama tu. Hiki ni kama chakula cha mamluki. Umeniangusha sana gavana. Kwanza hufai kuitwa gavana. Kama huwezi kuandaa chakula, utawezaje kuongoza watu? Au labda unatudharau wakati tumekuja hapa kutimiza amri ya mfalme. Sasa gavana anamuuliza kijana wake, kwa nini umefanya hivi? Kiukweli jana tulipata shida na wapishi wetu. Kwa hiyo haya makosa yamefanywa na mpishi wetu mpya. Tunaomba mtusamee kwa hili. Na gavana anasema kiukweli sikujua kuhusu hilo tatizo. Kwa hiyo naomba na mimi niwaombe samahani, mnisamee sana. Samahani haitoshi wakati umetutukana matusi kabisa haya. Hii ni sana kutuvua nguo. Anamshtua mtoto wake kwamba ndo time hii sasa. Labda kama unaweza kutupatia kitu kingine. Kitu kingine una maana gani kusema hivyo? Mi naona hamna haja ya kufanya yote hayo. Ngoja nimuite mpishi aliyepika hiki chakula, alafu nimuadhibu mimi mwenyewe. Kwa hiyo naomba msikasirike. Mtaalamu anatoa oda wapishi wote waletwe hapa mbele ya viongozi. Wakati huo wapishi huku wametulia na binti anawaza tu, narudije nyumbani? Yaani akili yake inawaza tu namna ya kurudi nyumbani. Kwa hiyo anajiuliza amekujaje hapa? Maana bila kujua namna alivyokuja hawezi kujua namna ya kuondoka. Sasa ghafla wanashangaa polisi wanaingia. Wamekuja kuwachukua wote wawapeleke mbele ya gavana na wale mainspekta wa Chai Hong kwa ajili ya kupewa adhabu ya kupika chakula kibaya. Hey, muona bana? Kwa hiyo wanachukuliwa wanaletwa mbele ya gavana, na gavana anawaambia chakula mlichopika hakiendani na huu mji nao uongoza. Kwa hiyo hilo ni kosa. Inatakiwa kama mji unaongoza kwa kulima labda mahindi, lazima ugali uwepo. Kiongozi akija mpikie chakula ambacho kinapatikana sana kwenye mji wako. Kwa hiyo wameletwa hapa ili wapewe adhabu kali. Sasa Yeon anaangalia, anagundua chakula chenyewe hata hawajagusa, hata kuonja. Hafu analalamika. Akajua hawa wanataka kufanya ile tabia yao. Semeshaambiwa. Samani, hivi chakula mmekionja kabla ya kusema ni kibaya? Maana kama mjakionja inakuwa sio fair. Maana chakula hicho mezani kina kila kitu mnachokizungumzia. Unajiamini sana wewe mpuuzi, eh? Unamaanisha hiki chakula kina kila kitu kinachopatikana kwenye huu mji? Ndiyo, kina kila kitu. Haya, nielekeze kivipi? Na ukiongea ujinga unapata adhabu hapa hapa. Sasa binti anawaza chakula kikipoa hakitakuwa kitamu. Kwa hiyo jambo la muhimu kwanza ni kuwafanya waonje. Mheshimiwa, inatakiwa kwanza uonje chakula ndio utaweza kunielewa. Kwa hiyo nitakuelezea ukishaonja. Sasa hili ni kosa, huwezi kujibizana na viongozi kama hawa, unaona? Kwa hiyo mzee anawaka na kijana anasema, gavana, mambo gani tena haya unayoyafanya? Au labda na mimi nikuonyeshe nilichokuandalia kwa ajili yako. Mleteni. Sasa askari wanamleta mjukuu wa gavana. Aisee, ina maana kumbe walimkamata. Wakati ule dogo anatoa ishara, inawezekana ndo alikuwa anawaagiza wakamtafute.
Kitu gani hiki mnafanya? Unaionaje zawadi yangu gavana? Au hujaipenda surprise yangu? Gavana ana hasira vibaya mno. Kama alichosema yule binti ni kweli, tutakikubali hiki chakula na kuondoka bila shida. Lakini kama sio kweli, tutaondoka pamoja na mjukuu wako. Alafu anamuonyesha muhuri wa mfalme wa Chaehong. Hii ina maana hawezi kupinga amri ya mfalme, unajua eh? Hey. Binti anasema kumbe huyu mpuuzi ni Chaehong Inspector. Kwenye historia wamemsoma anaitwa Songjae, mtumishi wa mfalme mwenye roho mbaya. Lakini sasa gavana hataki kusikia. Mbele ya mjukuu wake bana, anawaka. Nyinyi binadamu gani hamna ubinadamu? Yaani mjukuu wangu mumchukue kwa sababu ya Chaehong? Hata kama ni mfalme ametoa amri, lakini sio kwa mjukuu wangu. Anagoma kabisa kwamba hii haiwezekani, haikubaliki. Tulia gavana, gavana, tulia, tulia. Uzao wako wote usije ukaishia siku ya leo. Sasa mzee anaongea hivi kwa sababu kikataa amri ya mfalme adhabu ni kifo. Kwa hiyo mzee akigoma hapa, hii Chaehong watauawa familia yake nzima. Nitajifanya kama sijasikia ulichokisema, lakini kama nilivyosema, kama chakula cha yule binti kikinifurahisha, nitasamehe yote haya na nitaondoka bila shida. Kwa hiyo gavana, tulia bana, tulia. Gavana inabidi awe mpole, anakaa chini atulie kwanza. Sawa, naombeni basi muonje chakula. Kabla ya hilo, kwanza nimkumbushe nafasi yake huyu mpishi aliyepika. Yeone anawaza, sasa mimi nimefanya nini? Mimi si nimepika tu chakula. Haya, niambie, kama hiki chakula hakitakuwa kama unavyosema, nini kinafuata? Uko tayari kuyatoa maisha yako? Binti akawaza, njia ya kurudi 2025 siijui, kwa hiyo sina cha kupoteza, na kama ni chakula nimekipika vizuri. Ndiyo, nimekubali. Kwa hiyo naombeni muonje chakula, hamna shida. Haya, ni muda kuonja chakula, lakini kama unavyojua michezo yao, yani hapo wameshajiandaa kwamba hata kama chakula ni kizuri waseme ni kibaya, unajua eh? Kwa hiyo kijana anaonja na mzee anaonja. Binti anawacheki tu. Ile kutafuna hivi, ho, oya. Wanasikia utamu mpaka maluelue. Binti kuwaona hivi akajua hawa tayari hawa. Hey, wameshaanza kuona mauzauza. Mzee anajihisi anaenda mbinguni. Hiki kitu gani hiki? Yaani mtu na mzee wake wote hawaelewi kinachoendelea. Yaani akitafuna hivi anasema nyama laini. Yaani kuna ladha ambazo sijawahi kuzisikia toka nimezaliwa. Ni vitu vya ajabu. Mzee anawaza kabla sijatafuna vizuri, kameshaisha, kameshapotea, na ubidi nile kingine. Bwana mdogo naye kila anavyoongeza anaona da, hiki chakula gani hiki? Wakati huo binti anawaangalia tu. Sasa anakumbuka alivyopika, alivyoandaa. Dagaa zimesagwa hapo kama unga. Yaani mapishi aliyopika hawajawahi kuyasikia hata kuyawaza yani. Ndio maana wanachanganyikiwa, wanazidi kutafuna tu, wanazidi kutafuna tu. Lakini mwisho wanajishtukia. Unajua inatakiwa waigize kama hawajakipenda chakula. Sasa walikuwa wameshanogewa sana. Hii ni nyama tu ya kawaida ya kuchemsha. Kila mtu akabaki anashangaa, lakini gavana akaona usinitanie wewe, inabidi aonje mwenyewe. Anachukua nyama, anatoezea, anapiga, anaisikilizia sasa hiyo kitu hicho. Hey, hiyo haikwepeshi. Mzee kashaona mbona kitu kitamu hiki. Bwana mdogo akajua, hey, mzee ameshatushtukia hapa. Sasa anamuuliza binti, umesema kuna kila kitu kwenye hiki chakula, mbona hamna chochote? Binti anawaza aseme nini, maana huwezi kumzuia mtu kusema uongo. Mbona upo kimya? Sasa binti anaanza kumuelezea kwamba unaweza ukahisi labda nimekuwekea nyama tu, lakini kila kitu kipo humo ndani. Kweli anamwambia kwenye hiyo chumvi uliotoezea ndani yake kuna dagaa uduvi waliosagwa, na pia kuna dagaa wa kawaida na uyoga, na vyote hivyo vinapatikana ndani ya huu mji. Kwa hiyo unashangaa unaposema kwamba haina vitu vyote. Ninachoshangaa ni kwamba vyote ulivyovitaja hapo sijavisikia ladha yake kwenye chakula. We mpuzi, acha kusema uongo. Gavana kawaka tena. Una maana gani gavana? Sijawahi kula kitu kitamu kama hiki maisha yangu yote. Alafu wewe unasema uongo ili tu mumbebe mjukuu wangu. Unajua mbinu zenu na huu upuuzi wenu utazikera mpaka mbingu. Gavana anachomoa upanga, amesha maindi. Yani mbele ya mjukuu wake yuko lazima amtoe uhai. Kwanza ameshazeeka. Ala ana noma. Anasema wapuuzi kama nyie mnatakiwa mfe kwa mkono wangu. Anataka kuwachinja. Lakini mwanae anamwambia baba acha. Huyu ndo babake na binti, yani mjukuu wa huyu mzee, huyu ndo baba yake. Kwa hiyo anamwambia mzee kwamba atulie, maana mzee akizingua hapa watakufa wote, yeye, mwanae na mjukuu naye atauawa. Familia nzima itauawa. Ndio maana hawa jamaa wameharibu familia nyingi sana. Ina maana waliokuwa wanakataa walikuwa wanauawa familia zote, yani familia nzima. Na njia pekee ya kupona ni kumwacha binti aende, akawe mke wa mfalme. Sasa ubaya anakuwa sio mke, yani malkia, anakuwa ni mchepuko, yani vile concubine. Sasa huyu kijana anainuka, anawaambia walinzi, mnasubiri nini? Mchinjeni huyo mpishi haraka. Yeone anashangaa, nini? Mimi? Anasema ina maana leo ndo nakufa, leo ndo natoka, leo inatoka leo. Alafu nafia Johnson, Buddha, Allah, Yesu, mmoja wenu anisaidie basi. Sasa walinzi wanamchukua aende akachinjwe. Anaambiwa yalaumu mapishi yako bana. Mapishi yangu yana makosa gani wewe mpuuzi? Chakula nimekupikia kitamu afu amemind kweli kweli.
Lakini hana nguvu ya kujisaidia hapa. Yaani leo kapatikana. Hawa wapuuzi wanaendelea kuenjoy kinywaji, wakati huo binti anateseka, anahangaika, wamwachie, anatapatapa. Gavana naye anaumia, anajua hii sio haki, lakini atafanyeje? Mfalme ndo katoa amri. Binti anaomba tu msaada, jamani nisaidieni. Ghafla anasikika tulieni, na kila mtu anashangaa, nani huyo? Wanageuka waangalie nani anawaambia watu watulie, lakini si mwingine bali ni mtaalamu wa zamani, mfalme wetu bana, kamwijia gwinyeo wake. Mfalme amefika, mfalme amefika. Alikuwa anamfuata tokea kule alivyoambiwa yupo kwa gavana. Kwa hiyo tamko linatolewa, mfalme amefika. Kila mmoja anatakiwa aende chini atoe heshima kwa mfalme, au sio bana? Basi na hii hapa ni episode ya 3, tunaishia hapa. Tukutane tena katika episode ya 4. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi kama hizi hapa. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.